Watu wengi huwa wanachanganya sana kati ya mafanikio ya kiuchumi na maendeleo ya kiuchumi. Ni vitu viwili vinavyofanana, lakini ni vitu viwili tofauti sana. Tukizungumzia mtu aliyeendelea kiuchumi, unaweza kuta mtu alikuwa kipato chake ni 10,000 kwa mwezi, akapata 20,000. Huyo mtu ameendelea kwa sababu ametoka stage ndogo ameenda stage kubwa, ametoka kwenye kipato kidogo ameenda kwenye kipato kikubwa. Lakini tunapozungumza mafanikio ya kiuchumi, huwa hatuangalii huyu mtu anamiliki nyumba ngapi, huwa hatuangalii huyu mtu anamiliki makochi mazuri kiasi gani, huwa hatuangalii huyu mtu anamiliki gari zuri kiasi gani. Tunapopima mafanikio ya kiuchumi, tunaangalia vyanzo vya uzalishaji wa fedha vya huyo mtu. Je, ni endelevu na vinasaidiaje jamii anayoishi? Ukiona wewe vyanzo vyako vya kuzalisha uchumi ni vingi na vinasaidia watu wengi kwenye jamii, moja kwa moja tunakutemu kama umefanikiwa kiuchumi. Ila kama una nyumba nzuri, una gari zuri, lakini huisaidii jamii kwa kitu chochote, wewe una maendeleo binafsi ya kiuchumi. Ila mtu ambaye ana viwanda, hata kama ni kiwanda kidogo cha matofali, lakini kimeajiri watu 20, 30. Kwenye hiyo watu 30, watu 50 wanawaangalia hawa watu 30. Tunaweza kusema huyo tajiri anayemiliki hicho kiwanda kafanikiwa kiuchumi, kwa sababu kupitia yeye watu zaidi ya 50 wanaishi na wanakizi mahitaji yao. Hata kama bado hajawa bilionea, tunaweza kusema huyu mtu amefanikiwa zaidi kiuchumi, kwa sababu uzalishaji wake una matokeo chanya kwenye jamii zaidi. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kijamii, kiuchumi pamoja na kiimani. Napatikana kwenye social networks zote, andika Rev_yaziel. Utakuwa wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.